Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Ninaenda kwanza kumshukuru Mungu Baba kwa wema wake na uaminifu wake. Ameweza kututunza, kutulinda, kutuhifadhi, kututegemeza na hata kutuinua asubuhi ya leo na usiku wote uliopita. Mkono wake haukutupungukia. Mungu Baba unayeishi mahali pa juu palipoinuka, patakatifu pa patakatifu, Mungu mkuu uliye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu uliye juu ya yote, uliyetamalaki juu ya bahari, visiwa, anga na ulimwengu wote. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili wanaolicha jina lako. Wewe ni Mungu ponyaye, unaitwa Jehova Rafa, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye huruma, mwingi wa fadhili, unatenda kwa wakati wako. Sisi watoto wako tunahitaji kuona mkono wako asubuhi ya leo. Sisi watoto wako tunahitaji utuangazie nuru ya uso wako, ili tusitembee gizani na tusiweze kufadhaishwa na mazingira na hali ya hewa na upepo wa dunia. E Mungu, tunakusihi asubuhi ya leo ukajionyeshe mwenye nguvu na ukajidhihirishe katika kila eneo la maisha yetu, ukitushindia na kutupigania, ukitutetea dhidi ya watesi wetu, maana umesema utakuwa mtesi wa watesi watutesao, tena utakuwa adui za adui zetu, tena utakapoinuka maadui zako watatawanyika na maadui zetu pia watatawanyika. Mahali popote walipo maadui zetu, mahali popote walipo maadui wa kanisa, mahali popote walipo maadui wa Watanzania, mahali popote walipo maadui wa Waafrika, kwa jina la Yesu Kristo wakatawanyike, maana Mungu wetu ameinuka ili wapate kukimbia kwa njia saba. E Mungu, tunakusihi asubuhi ya leo kaendelee kutuonekania, ukafanye njia mahali pasipokuwa na njia, maana wewe ni Mungu unayesababisha yasiyokuwepo yakawepo. Na sasa tunapokwenda kujifunza, ninawaweka watoto wako wa kike na wa kiume, mama huyu, binti huyu, kijana huyu mikononi mwako. Kuna walio na mahitaji ya kimwili, kuna walio na mahitaji ya kiroho, kuna walio na mahitaji ya kijamii, kuna walio na mahitaji ya kiuchumi, kuna wengine wana mahitaji ya kiafya. Ninaomba Mungu mkono wako ukatende sawasawa na mapenzi yako juu ya kila mwenye hitaji. Nami mjoli wako, mtumwa asiyekuwa na faida, ninajiweka wakfu mikononi mwako, ukapate kuniwezesha, ukanifundishe na nikasimame kwenye nafasi yangu kama mlinzi kwa ajili ya watu wako. Mtangazaji wa zamu ambaye ndiye mwongozaji wa kipindi hiki, ukamwezeshe, ukamfunike katika ulinzi wa kiungu, na mamlaka yako ikatamalaki juu ya vituo ya kituo hiki na kanisa lako na wanafunzi wa Yesu popote pale walipo, na kila anayesikia akapate kujipatia fahamu, pia apate faida kwa ajili ya yale atakayojifunza, na apate kutimiza wajibu wake na kutekeleza majukumu yake kama Mungu ulivyompangia siku ya leo. Baba, ninayakabidhi mambo yote mikononi mwako, mahitaji yetu kwa ajili ya studio, ya kifedha, ya kiutumishi, ya kihuduma, na hata watoto wako mahitaji walionayo ukawaangalie kwa jicho la huruma na rehema katika jina la Yesu. Amen. Asubuhi ya leo tunakwenda kujifunza nia gani ulionayo ndani ya moyo wako. Kwa nini tujifunze juu ya nia? Ni kwa sababu Mungu anataka tuwe na nia kama ya Kristo. Kuwepo kwako au kuishi kwako kunategemea nia ulionayo na yale unayokwenda kuyatenda siku ya leo na yale utakayoyatenda kesho na siku ijayo na mwaka ujao, inategemea nia yako leo ulionayo. Na twende tukasome kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu. Mungu atusaidie. Mungu anakutazama wewe, mwana wa Mungu au mwanafunzi wa Yesu, kumwakilisha katika kila wazo au katika wazo alilo nalo kwa ajili ya ulimwengu. Mungu anakuangalia katika kila wazo, katika kila neno na katika kila tendo. Inakupasa wewe mawazo yako yawe safi, maneno yako yawe safi, matendo yako yawe safi, ambayo yatajenga, ambayo yatawavuta wengine kuwa karibu zaidi na Mwokozi Yesu. Kwa nini Mungu anakutazama wewe na anakutarajia wewe uwe na wazo lililo jema, uwe na tendo lililo jema, na maneno yako yawe mema? Katika kipindi kama hiki ambacho tuko kwenye vita, vita ya kiuchumi, tunapashwa kuwa wamoja, kuwa na lugha moja, tukiwa na lengo moja, kwa shabaha ya kujenga, sio kubomoa, kwa shabaha ya kuwavuta wengine waliokimbia au waliojificha au wale ambao wanajiona kama ni watoto yatima wanaoonekana wametengwa au wamekataliwa. Na Mungu atatusaidia majira ya jioni kwenye maombezi tuweze kuwaombea watu walio na roho za kujikataa au kukataliwa au roho za ukimbizi katika maisha yao. Kwa nini Mungu anataka tuwe na maneno safi, mawazo safi na matendo safi kwa nia ya kujenga na kuwavuta wengine waliosambaratishwa? Sio waliosambaratika, wamesambaratishwa. Yawezekana wewe umesambaratishwa bila kujua. Kuna watu ambao hawana nia ya Kristo ndani yao. Lengo lao ni kusambaratisha, lengo lao ni kutawanya, lengo lao ni kuua. Na kazi zote hizi ni za adui au za shetani au za ibilisi. Kazi yake ni kuua na kuchinja na kuangamiza, kuharibu, kuchinja na kuua na kuangamiza. Lakini nia ya Kristo iliyokuwemo ndani yake ndiyo maombi ya Mtume Paulo akiliombea kanisa na wana wa Mungu popote pale walipo waweze kuwa na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo, waweze kujenga mioyo ya wengine walioumizwa, waliosambaratishwa, waliotawanywa, walioharibiwa au waliovurugwa, ili waweze kuwa wamoja, kuwavuta kuwa wamoja. Sasa hivi tunatakiwa taifa kama taifa au kanisa la Mungu mahali popote pale lilipo waweze kujenga na kuvuta wengine waje kwa Kristo na waweze kuzungumza lugha moja na wakiwa na nia moja kwa lengo la kujenga ufalme wa Mungu wenye amani na ustawi na baraka. Katika maisha ya Mkristo wa kweli hakuna neno linaloitwa ubinafsi.
The spirit of selfness inapokuwepo ndani yako, huwezi kujua kuna wengine wanalala njaa, huwezi kujua kuna wengine wana mahitaji ya kimwili, huwezi kujua kuna wengine wana mahitaji pia ya kiroho, kuna wengine wanahitaji kukumbatiwa, kuna wengine wanahitaji kutiwa moyo. Kazi ya Mungu ambayo Mungu ametutuma kuifanya hapa duniani ni kuhakikisha kuondoa ubinafsi ndani ya mioyo ya watu ili waweze kuwa na ushirika wa pamoja, kujenga pamoja na kutenda kwa pamoja. Unapokuwa mbinafsi au unapokuwa na ubinafsi, nafsi yako inakuwa imekufa. Kwa nini inakuwa imekufa? Ni kwa sababu huwezi kuwaangalia wengine kwa ajili ya mahitaji muhimu ya kimwili na ya kiroho, maisha yao ya kiafya, maisha yao ya kiuchumi, kuwajenga na kuwakusanya na kuwavuta ili waweze kuwa na nia moja kama iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Katika kipindi cha Yesu alipokuwa amevaa mwili na akawa anaishi pamoja na ulimwengu wake aliyokuja kuufilia, ndani yake hapakuwemo na ubinafsi katika maisha yake. Kwa nini hakuwa mbinafsi? Maisha yote aliyoyaishi hapa duniani yalikuwa ni kielelezo kuonyesha uungu wake, upendo wake kwa ulimwengu na kwa watu aliyokuja kuwafilia au kuwatafuta walipokuwa wamepotea. Akiwa katika asili ya mwili au asili yetu ya mwili, aliishi maisha yaliyotolewa wakfu kihuduma, na aliwahudumia wengine bila kujali rika, jinsia au taratibu za Kiyahudi zilizokuwa zikitawala zikiwatenga watu wa aina fulani fulani. Kwa hiyo tunamuona Yesu ambaye ni kielelezo cha nia njema kwa shabaha ya kujenga na kuvuta na kuwafanya watu wote waweze kuishi chini ya ufalme wa Mungu wakiwa wameridhika, wametosheka, wanamwamini Mungu, wako huru kufanya kazi, kutenda mambo yaliyo sawa bila kuangalia maisha au hali na mazingira yaliyokuwa yakiwazunguka. Bwana Yesu anazungumza kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 48. Anayetukamilisha ni nani? Sio sisi tunaojikamilisha, maana tuko katika mwili ulio dhaifu, tuna mawazo dhaifu, tuna matendo dhaifu, tuna maneno dhaifu na mawazo dhaifu. Ni waoga, inferiors. Inferiors ni watu ambao ni dhaifu. Kila mwanadamu, hakuna mwanadamu aliye mkamilifu, ila anafanywa kuwa mkamilifu, na anayetukamilisha ni Kristo. Ndio maana anawaambia wanafunzi wake, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu alivyo mkamilifu. Kwa neno hilo au kwa tamko hilo tunafanywa wakamilifu. Hili ni agizo la Mungu ambalo ameliagiza kwa kila Mkristo au mwanafunzi wake popote pale alipo, ili kwamba tuweze kupata kulitii neno lake. Hili neno, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama lilivyo agizo, maana yake ndilo kusudi la Mungu au agizo la Mungu, tuwe wakamilifu. Ukamilifu hauji kwa kujifanya au kwa maigizo, bali kama Mungu atakavyo sisi tuwe wakamilifu. Ndiyo maana ya kuwa na nia ya Kristo iliyokuwemo ndani yake ili iwe ndani yetu, tuweze kuonekana ni watu walio na lengo moja, nia moja na shabaha moja ya kujenga, ya kuvuta, ya kukusanya, si kutawanya, sio kufarakanisha, sio kutaharikisha, sio kuleta chuki. Ni kweli Yesu kuna maneno aliyasema wakati akihubiri mahubiri ya mlimani, alisema sikuja kuleta amani duniani. Ukisoma Injili ya Mathayo pale sura ya 12, nafikiri hakuna sababu ya kusoma, mimi nafanya quotation tu. Bali upanga, kufarakanisha, hakuwa na maana watu wagombane. Ndani ya moyo wa mtu au ndani ya nia ya mtu, dhamiri yake ijihoji, itafakuri au itafakari, kusudi la Mungu juu ya wewe ni nini? Na kama Mungu ameagiza tuwe wakamilifu, kwa hivyo tunapaswa kulitii agizo hilo. Mungu alipomtuma mwanawe wa pekee aje duniani kuishi maisha yaliyo kamili badala yetu, tunaona Kristo alivaa mwili akajifananisha na sisi, akauacha uungu na zile heshima na utukufu aliokuwa nao, ili aje aishi maisha kamili yanayofananishwa na ya kwetu. Aumwe njaa, akose mahala pa kuishi. Na tunaona Kristo alifika mahali anawaambia mbweha wana pango, ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Kwa sababu Yesu hakuwa na mjengo, hakujenga, bali alikuwa anaishi maisha ya uhitaji kama ulivyo leo. Kuna watu leo hawana mahala pa kuishi. Kuna watu wanapanga nyumba za watu, wanasemwa, wanasengenywa, wanalaumiwa, wanakashifiwa. Wengine wanakosa hata kodi kama sisi tunavyokosa kodi. Wengine wanakosa chakula, wengine wana mahitaji ya msingi kabisa ya kifedha, ya kiuchumi, ya kimaisha, ya kindoa. Wengine ni wapweke, wengine wamekataliwa. Kwa hiyo Kristo aliishi maisha yote ambayo leo mwana wa Mungu nayaishi. Lakini ukigundua kwamba Mungu ametuagiza tuwe wakamilifu kupitia nia ya Kristo iliyokuwemo ndani yake ya kukusanya, ya kujenga na kuinua vile vilivyoshushwa ndani yetu, tutajitambua. Kama Yesu aliishi maisha kamili badala yetu, mbele zetu tunacho kielelezo chake cha maisha tunayoyapitia. Tumepewa nguvu ambayo kwa hiyo Yesu aliishi maisha haya ambayo leo tunayaishi. Ila hakuna mahali ambako Kristo aliumwa au aliugua au alipigwa maradhi, hakuna. Yeye aliyachukua magonjwa yetu na akautoa udhaifu wetu. Kwa kupigwa kwake Kristo alitufanya tuwe na afya bora na pia tuwe na uzima. Ukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10b au ukianza mwanzo a, mwivi haji ila aibe na kuchinja pamoja na kuharibu. Vyote hivyo vilikuwa ni kazi ya Ibilisi ya kuharibu, kuchinja, kuua na kuangamiza. Bali mimi, anasema yeye Kristo, nalikuja muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Hapo ulipo upokee uzima wa Kristo ambao unakukamilisha wewe katika nia aliyokuwa nayo ili kukufanya mkamilifu. Sema amina. Kristo anatuelekeza katika njia aliyoipitia akisema, Twende Injili ya Mathayo sura 16 mstari wa 24. Hilo ni agizo. Mtu yeyote akitaka kumfuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, amfuate. Kristo huyo anasema. Sasa ni misalaba mingapi tutaibeba? Maana nilienda Kenya kule mwaka wa 83 kwa mara ya kwanza, nikakuta watu wamebeba misalaba mpaka kwenye magari. Wamefuga ndevu, wamevaa makanzu meupe na vitambaa, wamebeba misalaba. Kristo hazungumzii juu ya msalaba wa mbao. Msalaba ni maisha aliyoyaishi, ni kielelezo alichokiishi. Yeye alijikana kwa ajili ya ulimwengu. Alikubali kuchukua magonjwa, kutoa udhaifu, kuponya, kurudisha, kurejesha, kulisha, kuinua, kutengemeza. Akawafanya vipofu waliokuwa wamezaliwa toka matumboni mwa mama zao bila kuona, wakapata kuona. Vilema wakarejeshewa miguu yao, mabubu wakapata kuongea, na viziwi wakapata kusikia. Na hiyo ilikuwa mission ya Yesu. Kwa hivyo mwana wa Mungu, popote pale ulipo, ili uweze kuwa na nia ya Kristo ya kupasa kujikana. Kujikana, wakati nilipokuwa nafundisha habari ya kiasi kwenye fundisho lililopita, maana yake kuna mambo ambayo unatakiwa uyaache, ambayo yanaondoa macho yako kwa Kristo au kwa Mungu na kuuangalia ulimwengu. Ulimwengu hauna majibu. Leo mataifa makubwa yameanguka kiuchumi, na kuna kipindi ambacho kilitokea kule Ulaya, wakawa wanafanya recession, Ulaya Magharibi. Recession maana yake uchumi ulianguka, wakaanza kuuisha ule uchumi. Tanzania shilingi yetu imeporomoka. Kwa nini? Kwa sababu hatukusanyi mapato ya fedha za kigeni ambazo zinaweza kutuwezesha kununua au kuagiza kutoka mataifa ya nje. Yesu anasema mtu yeyote anayetaka kumfuata ajikane mwenyewe. Angalia leo uhitaji ulio nao. Angalia leo mahitaji yaliyoko katika jamii tulionayo. Angalia leo watesi walioinuka, maadui waliosimama kinyume na maisha yako, kinyume na afya yako, kinyume na uchumi wako. Ndio maana Yesu anataka ujitwike msalaba wake umfuate. Haitupaswi kumuiga mwanadamu yeyote hapa duniani. Hata mimi usiniige. Ninaogopa sana kuigwa, maana mimi sijafikia kielelezo cha Kristo. Hakuna binadamu yeyote aliye na ukamilifu, hekima kiasi cha kuwa kielelezo chake cha kuigwa. Inatupasa kumtazama Kristo Yesu ambaye alikuwa mkamilifu na ni mkamilifu katika haki, katika utakatifu wote. Yeye ndiye mwasisi na muhitimishaji wa imani yetu tulionayo ya unaita ya Ukristo. Yeye ndiye kielelezo chetu. Yeye ndiye anayeweza kupimwa katika kiwango cha namna yoyote ya maisha ambayo inatupaswa tuweze kuyafikia katika kuishi kwetu. Huwezi kumuiga mtu Akawa kielelezo chako. Ila sisi ni barua tunaosomwa, ni vielelezo ambavyo sio vya kuiga, ila ni mfano wa Yesu. Tabia yake aliyokuwa nayo ya uungu ndiyo kielelezo chetu. Tabia yake ya upendo aliyokuwa nayo kwetu ndiyo kielelezo chetu. Tabia yake ya uvumilivu na msamaha kwa wale wote waliomfedhuli, waliomkataa, waliomuasi ndiyo kielelezo chetu. Hebu basi tuweze kuondoa mawazo yetu kutoka katika mikanganyiko, mihangaiko, mitafaruku na shida za maisha tulizonazo leo. Tunapaswa kuelekeza macho yetu kwake, ili kwa kumtazama yeye tupate kubadilishwa mitazamo, mawazo, fikra, tuweze kufanana na yeye au kufananishwa na yeye. Hatuna budi kuwa na shauku, na shauku yetu iwe kubwa sana kwa Kristo Yesu, kwani yeye ndiye aliyetuokoa au yeye ndiye mwokozi wetu. Alikuja duniani ili kujaribiwa katika kila jambo kama sisi tunavyojaribiwa. Nimetangulia kusema kwamba Kristo aliona njaa, Kristo alikuwa hana makazi maalumu ya kulala. Kristo alijifunika ngumi, alilalia mawe, mwana wa Adamu wakati ule akijiita. Nimesema hivi, tuondoe mawazo au tuondoke kwenye mawazo ya mikanganyiko, mihangaiko, mitafaruku na shida tulizonazo katika maisha haya. Tuelekeze macho yetu kwa Kristo Yesu. Hatuna budi kuwa na shauku yetu kubwa kwa Kristo, kwa sababu yeye ndiye mwokozi wetu. Hatuna mwokozi mwingine, na hata kuja kutokea mwokozi mwingine. Na hawa wote waliopita Yesu anawaita ni wevi na wanyang'anyi, lakini yeye ndiyo mfano halisi wa maisha ya kiungu, ya ukamilifu, ya utakatifu. Tuhakikishe kwamba tunapojikana wenyewe na kujitwika msalaba wetu au msalaba wake na kumfuata, tunajua ya kwamba Kristo alikuja duniani humu au ulimwenguni humu ili yeye ajaribiwe kwa kila jambo kama sisi. Aliuhakikishia ulimwengu machoni pa Mungu kwamba yeye alitumwa na Mungu kwa ajili ya kuja kuikamilisha kazi ya kuwaleta wana wa ufalme katika ufalme. Hebu tutafute baraka ambazo Kristo Yesu ameziweka mbele yetu ili tuwezeshwe kuzipokea zile ahadi za baraka zaidi na zaidi kupitia neema yake aliyokuja nayo, ili tujazwe imani iliyo hai ya kutuokoa na tuzidi kusadiki katika zile ahadi za Mungu kwenye maisha yetu. Na Yesu anazungumza kwenye kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 28 pale mwisho, anasema, tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hajatuacha, hajatupungukia, maana alikuwa na nia ya kumzalia Mungu matunda ya wana wa ufalme ambao ulimwengu wote utaishi kwenye huo ufalme. Twende tukasome kitabu cha Injili ya kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 11. Tunapofanya jambo lolote Mara nyingi huwa tunasukumwa na nia fulani iliyomo ndani ya moyo wetu au mioyo yetu. Ndio maana somo letu linauliza ni nia gani ulionayo moyoni mwako. Tunaposoma kitabu cha Warumi sura ya 8, kuna maelezo ambayo anaeleza Mtume Paulo akiainisha au akifundisha. Anasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Unaona? Ndio maana Kristo alikuja akavaa mwili. Asingevaa mwili, asingeweza kuihukumu dhambi juu ya mwili wake. Kwa tunaona jambo lolote linalofanywa kupitia kwenye moyo wa mtu linatokana na nia fulani iliyomo ndani ya moyo wake. Mtu anaweza kumpatia mtu mwingine fedha, kwanza ili kumsaidia kwenye mahitaji yake. Pili, ili kujionyesha mbele za watu kwamba yeye ni mwema, anamsaidia. Ndio maana anatoa mbele za watu. Ndio maana kuna watu wanatoa misaada, wanaita vyombo vya habari, wanatangaza, mtu anapewa unga, mchele, sukari, hela. Hizo zote ni nia. Na jambo la tatu, ili aweze kuja kumuomba jambo fulani, amtumie kwa sababu fulani. Kwa hiyo tunaona nia iliyoko ndani ya moyo wa mtu ni tofauti na nia aliyokuwa nayo Kristo. Tumeona mambo matatu yanaweza kujitokeza: kumsaidia mtu katika mahitaji yake; pili, ajionyeshe mbele za watu; tatu, akitarajia kulipwa. Kwa mfano, katika biashara nyingi ambazo zinafanyika duniani, makampuni huwa yanatangaza neno linaitwa mteja ni mfalme. Tuko hapa kwa ajili yako, tunakuthamini, tunakujali, tumekuandalia bidhaa kabambe kwa ajili yako na familia yako. Ukiangalia maneno haya kwa haraka, unaweza ukadhani yana nia ya kweli ndani yake. Kuna marketing strategies kwa lugha ya Kiingereza, au mkakati wa kibiashara uliojificha nyuma ya nia iliyoko ndani ya maneno haya. Wewe una nia gani ndani ya moyo wako juu ya jambo lolote unalolifanya? Takuuliza maswali. Ni kwa nia ya kujenga, kukusanya, kutawanya, kusambaratisha? Je, ni kweli hicho kinachofanyika kutokana na nia ya dhati kama maneno yao yanavyosemwa? Nirudie. Je, ni kweli kwamba hicho kinachofanyika kinatokana na nia ya dhati katika maneno yao wanayoyasema? Ni wazi kabisa kwamba jibu ni hapana. Wanachotaka wao ni fedha yako au fedha zako. Wamelenga pesa, fedha, kupiga pesa. Nilikuwa naangalia mataifa makubwa yana mfumo wa kusaidia.
Wanaposema wanatoa misaada, lakini kwenye masharti ya kulipwa kunaonyesha kuna riba, lakini wanasema wametusaidia. Hivi toka lini mkopo ukawa msaada? Toka lini mkopo wenye riba ukawa msaada? Sio msaada, ni biashara. Marketing strategies, mkakati wa biashara ulio na faida nyuma yake. Kuna neno linaitwa nipe nikupe. Mheshimiwa Jakaya Kikwete alikuwa na msemo unasema, ukitaka kula lazima uliwe. Na alikuwa akielezea juu ya misaada tunayopewa na wenzetu mataifa ambayo yalikuwa yameendelea. Nilikuwa nazungumza katika kipindi fulani wakati nahubiri, nilisema huu ni wakati wa kanisa kumiliki uchumi. Watu hawakunielewa. Nilikuwa nazungumza ya kwamba Waafrika wanaenda kuwa na uchumi bora kuliko wa wazungu. Watu hawakunielewa. Sasa utakuja kunielewa baadaye. Kwa nini kanisa linaenda kumiliki uchumi kutoka bara la Afrika? Kwa nini Waafrika wanaenda kumiliki uchumi kuliko wa wazungu? Nia zao juu ya ulimwengu sio kamilifu. Waafrika tunatakiwa kuwa na nia ya Kristo ndani ya mioyo yetu ili tuweze kukamilisha kazi ambayo tumetumwa kwa ajili ya ulimwengu. Na hata ukiangalia wahubiri wakubwa duniani ni Africans walioko mataifa makubwa, na ndio a good speaker, wazungumzaji wazuri, wahubiri wazuri, wenye imani nzuri. Haya maneno ya kukutamanisha au ya kukulainisha moyo wako ili utoe fedha zako na uwapatie wao. Nia ina hidden agenda au ina agenda ya siri nyuma yake. Nia ndani ya moyo au huo msukumo wa moyo au wa moyoni unaomfanya mtu atende jambo fulani ndicho kitu kinachofanya tendo lililotendwa liwe na thamani au lisiwe na thamani kabisa kwa mtu anayetendewa au anayetenda. Hii ni kwa sababu nia inaweza kuwa nzuri au nia ikawa mbaya. Ndio maana mtu akikufanyia wema alafu ukamshukuru sana, lakini baadaye ukagundua ya kuwa alikuwa hamaanishi kutoa huo msaada toka moyoni kwa kila alichokufanyia, ni lazima utakosa furaha kabisa baada ya kugundua kwamba mtu huyu alikuwa ananitega. Pia zile shukurani ulizompa au ulizozitoa, unaweza ukahisi wazi kwamba mtu huyo hakustahili kuzipata hata kidogo. Na ndivyo yalivyo mataifa makubwa yaliyotutawala au yanayotutawala kiuchumi. Tunaona viongozi wengi wa Afrika wakisaini mikataba ya kuuza nchi, ya kuuza rasilimali za nchi, na wakifurahia na wakifanya dinner party kusherehekea kuibiwa. Unajua kuna mtu anaweza akasherehekea kuibiwa au kuuza taifa lake. Utumwa Ni kutoifahamu kweli. Utumwa ni kutojitambua kifikra. Utumwa wa mawazo, utumwa wa fikra ni kukosa uhuru wa kujitegemea katika nia yako. Nia inazaa shabaha na malengo. Nia inatengeneza vitu, maana ni dhamira au kudhamiria kutenda jambo litakaloleta faida kwa ajili ya kesho. Tunataka ustawi wa vizazi vyetu vilivyo nyuma yetu viweze kunufaika na kile sisi wazazi tumekifanya. Mzazi yeyote ambaye hajafanya kitu chochote kwa nia njema au kwa kudhamiria kutenda wema na kuwaachia urithi wana wa wanawe, huyo hastahili kuitwa mwenye haki. Ndio maana ukisikiliza mafundisho yangu, lengo langu ni kuhakikisha Watanzania wanaume na wanawake popote pale walipo, vijana na mabinti popote walipo, hata watoto walipo, lazima wasimame kwenye nafasi yao, kila mtu kufanya kazi. Biblia inasema ukitaka maarifa mwendee chungu anayejiongoza au anayejitawala bila mfalme, bila akida, anayekusanya chakula na kukitunza wakati wa njaa. Mwanadamu leo ana akili hiyo ya kukusanya na kutunza. Kuna ukusanyaji wa chakula, kuna ukusanyaji wa rasilimali, kuna ukusanyaji wa fedha kwa ajili ya kesho. Leo lengo la kipindi hiki ni kuwakusanya waliotawanyika na kuwaleta kuwa pamoja, au waliotawanywa au waliosambaratishwa, ili kuwafanya wawe wana wa ufalme, watende pamoja, wawe na neno moja, lugha moja, fikra za aina moja, wakiwa na shabaha ya kuitwa wana wa ufalme. Vivyo hivyo sisi nasi tunapomwendea Mungu na kumuomba mambo mbalimbali, au tukifanya mambo fulani kama vile kutoa sadaka au kuwasaidia maskini au kuimba, maana kuimba ni kuburudisha, ni kuwafanya watulie mioyo yao, waweze kuwa na mawazo yanayoelekea mahali pamoja, ndio maana ya kuimba na kadhalika, vinavyotokana na sisi nia zilizoko ndani yetu. Na hizi nia nazo zinaweza kuwa nzuri au zikawa mbaya. Sio kila mwimbaji anaimba nyimbo za kukusanya. Sio kila mwimbaji anaimba nyimbo za kujenga. Sio kila mwimbaji anaimba nyimbo za kuhamasisha. Kuna kuhamasisha ujinga, kuna kuhamasisha ujinga, kuhamasisha upumbavu, kuwafanya Watanzania waendelee kuwa magarasa garasa. Na kuna wanaoimba wakigusa mioyo ya watu iweze kumwelekea Mungu, iweze kuwa na utulivu, iwe na amani na furaha. Yesu alimwambia mwanamke yule Msamaria pale kisimani, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana nyingine, Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, na hao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24. Kwa hivyo hapa tunakusanya watu wapate kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Yesu anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Tunapomwabudu Mungu katika roho na kweli, tukaifahamu kweli, tunakuwa huru katika maeneo mbalimbali ya kimaisha. Tunajikomboa kiuchumi. Waafrika tunaweza tukajikomboa kiuchumi. Nilikuwa ninasikiliza mataifa yote dunia nzima imeelekeza mrija Afrika. Angalia, mataifa yote yameweka mrija Afrika. Kila taifa la wazungu limeelekeza, kuanzia Urusi, China, Japani, Korea, Marekani, Canada, Ulaya Magharibi, Ulaya Mashariki, zote zimeelekezea mrija Afrika. Na ukiangalia bara la Afrika liko katikati ya hizo nchi zote, liko katikati. Zote zimeelekezea mirija huku na zinasema zinatoa misaada huku. Bara la Afrika limelemewa na madeni. Tanzania imeelemewa na madeni. Na kama tutaenda mbele za Mungu tukaanza kumpa masharti au kumshinikiza, tukafunga na kuomba kwa sababu ya kumwambia nipe gari, nipe fedha, nipe afya, nipe watoto, nipe mke, nipe nyumba na mengine yote ya kuhubiri ni kutoa sadaka, kupanda mbegu, kulipa zaka, nitakufanyia baadaye. Tunasoma tena Yeremia 17 mstari wa 9, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Chunguza moyo wako, kwa sababu Mungu anauchunguza moyo, anavijaribu viuno vya moyo wako. Tumesoma huko mbele kwenye Zaburi 44 mstari wa 21. Mungu anazijua siri za moyo wako. Zaburi 139 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mungu anajua kila mwendo, kila nyendo unazozipitia. Mfano, sisi kwenye madhabahu yetu, ukija na nia yoyote mbaya utapokelewa, hata cheo utapewa, hata madhabahu utapewa, hufukuzwi, utaondoka mwenyewe. Utajilengesha, utaondoka mwenyewe, kwa sababu nia yoyote mbaya kwenye madhabahu iliyo na moto, moto ulao utakufukuza tu. Ila ukijitathmini ukagundua ulikosea, unarudi tu. Na ukirudi usipige panda kwamba nimerudi sasa. Njoo kimya kimya, endelea, ila usiwe wakala, usitumiwe na wale waliokutuma na ule ufalme mwingine. Njoo utulie, umtumikie Mungu kwa moyo wa kicho. Nataka niulize, je, wewe ni mtakatifu? Swali la kwanza. Swali la pili, je, wewe ni mgonjwa au maskini wa kimwili? Tatu, kama wewe ni mtakatifu lakini unatumia muda mwingi sana kutafuta mambo ya mwili kuliko utakatifu, basi hapo ndipo penye tatizo. Sasa utaniambia mbona we Mwemezi unahimiza watu tulime, tufanye kazi, hayo si mambo ya kimwili. Sasa nataka nikuulize, Mungu ameagiza tufanye nini? Kazi. Kwa sababu huwezi kuwa mtakatifu unakaa ndani unaomba tu, unanawanawa mikono bila maji. Sasa hivi mmeletewa maji, mnanawa kila kona, kila duka lina ndoo ya maji, sabuni. Lakini zamani watu walikuwa wananawa bila maji.
Unakuta mtu akitaka kukuambia jambo anaanza kupangusa pangusa mikono, anajifanya mtakatifu, ana ulimi mwepesi, anaongea vizuri. Mtu wa Mungu, tuko pamoja, mimi ninataka nikusaidie. Je, uko tayari kuhakikisha unautafuta utakatifu zaidi, hata kama wewe kwa upande wa mwili wa kimwili ni maskini, mgonjwa na muhitaji? Sasa utaniambia, je, which is which? Tunaambiwa tufanye kazi, Mungu atubariki kazi, mikono yetu. Sasa wanatuambia sasa tubaki maskini, tuwe wagonjwa na tuwe wahitaji ili tupate utakatifu. Self control, yani kuwa na kiasi, inakupelekea wewe usionekane wewe ni tajiri, uonekane wewe ni maskini, unaonekana wewe ni mgonjwa au dhaifu au maskini au muhitaji. Lakini kwa Mungu anavyokuangalia ni tofauti na wanadamu wanavyoangalia. Tunapima nini? Kipimo kiko kwenye mambo haya. Kipaumbele chako cha kwanza ni nini? Je, unatanguliza ufalme wa Mungu au unatanguliza fedha, mahitaji yako ya kindoa, afya yako, nyumba yako, gari yako, watoto na kadhalika kwa ajili yako tu? Hili unaweza kulijua kwa kuangalia aina ya maombi yako unayoyaomba leo. Kwa sehemu kubwa ndiyo yale ambayo watu wanayaomba leo. Je, ni kwa kiasi gani unaweza kuiombea injili isonge mbele? Ni kwa kiasi gani umesapoti huduma za watumishi wa Mungu, waimbaji, wachungaji, baba zako wa kiroho, makanisa yanayojengwa? Kuna watu ambao wanaona mbali, wanajenga misikiti, wanajenga makanisa, wanaona mbali. Kuna mtu mmoja alikuwa na mtu mgonjwa nyumbani kwake. Wayahudi wakamwambia, Bwana, muombee huyu mtu anayeitwa Kornelio, alitujengea sinagogi. Yesu akasema kama aliwajengea hekalu au sinagogi, basi nitamuombea mtu wake. Na kweli Yesu akamuombea mtu aliyeko nyumbani mwa Kornelio aliyekuwa hawezi, akaponywa, kwa sababu aliwekeza kwenye ufalme. Wewe umewekeza wapi? Kipaumbele chako ni nini? Ujenge nyumba kubwa sana hapa Kahama au popote pale unaponiangalia, na ninyi mlioko huko Marekani, na Marekani ni imechukua nafasi kubwa ya kusikiliza mahubiri ya Divine Radio, vipindi vya redio, habari kwenye blogi yetu, kwenye mtandao wetu. Marekani ni wengi kuliko hata Watanzania wanaosikiliza. Nataka nikuambie, kama umemaliza muda wako wa kuishi huko, usitafute green card ya kuishi Marekani. Rudi Tanzania. Kwenye diaspora wote, mrudi Tanzania, muje mjenge nchi yenu. Kile mlichojifunza kwa wenzenu kilete kwetu, msiwe wa binafsi. Mimi na ndugu zangu wako huko, sijawahi kuona wanatumia hata message, sijawahi kuona wananitumia hata kadola. Manake si walikimbia umaskini wakaenda huko kwa sababu kule ndio kuna maisha bora. Nilikuwa nasoma somo asubuhi ambalo nimeliandaa, zitambue baraka zako kutoka kwa Mungu. Kuna neno linasema watu wengi wanaona bara la Afrika limelaaniwa na wazungu wanatuita bara la giza lililolaaniwa. Lakini nataka nikuambie, Afrika ni kitovu cha uchumi wa dunia nzima.